Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tuko katika usiku wa kwanza wa Ijumaa la kwanza katika mwezi wa mfungo sita, mwezi alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishe mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na asituonde katika mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe kila tulipendalo lapendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila tulitukialo latukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishe kulipa madeni yao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, walovundikiwa Mwenyezi Mungu awaungeunge, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao zipatane, wamezoatana Mwenyezi Mungu ajalie warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Kadhalika wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, na wale ambao kwamba wao ni sababu ya darasa kama hizi kuonekana na watu wengine, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa nia zao, na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kufaidika, na wenye kueleza Mwenyezi Mungu awape ikhlas. Amin, amin, amin. Kabla sijaanza maudhui ya leo, ningependa kuwatanabahisha, nataka muwe makini sana katika mada ya leo, sana sana. Si ngumu, lakini tuweni makini. Na napenda mureact na mimi sana, huwa mwanipa, naona kwamba muko hapa, lakini ikiwa nikiuliza kitu nkaona na kila aloketi mbele ndo huwa namtaka zaidi. Mada yetu tumefika katika masala ya talaka, na sasa twaingia katika masala ya khulu. Talaka khulu. Talaka khulu ni talaka ya mwanamke kukubali kujikomboa kwa kitu ambacho kwamba kitarudi manufaa yake kwa mume. Uislamu ulipoweka ndoa ulijua kama kutakuwa na matatizo katika ndoa, na kuwa matatizo yaweza kuwa ni mke yula mumewe akamwambia mume mpe talaka, na matatizo zengine yaja kwa mume juu ya mkewe akamwambia mke omba talaka. Imebalance yani. Haikumwambia mume tu wewe ukichoka, ikiwa hupendi tena, ikiwa umekerwa, ikiwa umeudhiwa, hata yeye mwanamke wakamwambia avumilia, emeza hapo hapo, huna ndia, ukishakuolewa basi wewe utastahimili kiungulia mume akutue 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 mpaka mume alipewa talaka ya ruhusa kuwata wakati atakapo, na mke naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya uadilifu akamwambia, na wewe waweza kumwambia mume hapa ilipofika basi tosha, niate. Hii ni moja. Pili, kwa kuwa Uislamu uliweka mahari ni mume kumpa mke, na hii ndiyo kawaida. Mahari ni mume atoe ampe mke, na mahari ni haki ya anayeolewa. Ikawa mke wakati amechoka na mume Hampendi tena, hapumbai naye tena, kama tutakavyokuelezea hapa. Ana haki ya kumwambia mume, bwana, basi hapa ilipofika naomba tuwatane. Sasa lakini waomba tuwatane, mimi walinigharimu mahari, si tu wengine hugharimu na zaidi ya mahari. Pengine uambiwe gharama ya kupamba ni juu yako, gharama sijui ya holi juu yako. Maana siku hizi subhanallah, subhanallah, subhanallah. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi israfu. Lakini hakuna tufanyao israfu kama Waislamu, haswa katika ndoa. Leo mtana hapa tulizungumzia masala ya watu kushindana katika dini. Mwenzani wako huja msikitini kabla ya kuadhiniwa kwa dakika 5, wewe uje kwa dakika 20. Lakini la, hakuna washindanao kwa hayo. Hivi sasa kuna watu waangalia fulani ametoa kadi wapi? Dubai, mimi nitatoa mbele ya Dubai. London, mwingine mimi nitatoa Amerika, mwingine lau kungekuwa kuna uwezo na gharama ya kutoa peponi pia wangezitoa. Kanena mimi zangu zatoka peponi. Penda kushindana kwa mambo ya kijinga sana, mambo yasokuwa na maana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza makini hapo, nisikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya, si mimi. Usiniambie ustadhi bwana, mbona wewe watuambia namna. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, ana mimi, yani yeye Mtume, mimi na quote hadithi ya Mtume, si yangu mimi. Ana, yani yeye Mtume, wasulahau ummati, na kila ule ambaye kwamba ni mwema katika ummati wake, buraau minat takalluf, wanajiepusha na mambo ya kujikalifisha kalifisha. Na hii ni kusadikisha neno la Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani, wama ana minal mutakallifin, mimi sijikalifishi kalifishi. Leo sema mimi nazo sikujikalifisha, mimi na milioni 100, hiyo hata milioni haijenda. La, ni kuikalifisha. Kujikalifisha ni kufanya jambo ambalo kwamba halina natija yoyote kesho kiyama. Hebu niambieni kweli, ule atoa kadi ambayo kadi moja ya kosti pengine shilingi 30, sijui kama ziko kadi 30, ziko pia, ziko 30, chini ya 30. Anataka minimum 10. Haya, ule atoa kadi ya 10, yawezekana utoe kadi ya shilingi 10, na ule atoa ya kadi ya shilingi 20. Katika ule anayealikwa kuna tofauti? Yaani wewe ukibeba ile kadi, mmealikwa kisawa sawa, angalia kadi. Kwani ukipewa kadi ya shilingi 10 hukualikwa kisawa sawa? Yo kwanza asli kule kumwalika mtu kwa kadi sikumuheshimu. Maana zamani, wallahi zamani wazee wetu walikiheshimiwa. Mtu alikitoka akaya mpaka kwako. Manake kama sisi amu, mimi nakumbuka ulikimwona mtu ndiani huwezi kumwalika harusi. Huwezi, kwa sababu hukumkusudia, mmeonana sudfa. Akualikae harusi ni ule ukasikia hodi, nani? Mimi Siraji. Aha, wasemaje bwana? Bwana, nimekuja kukualika harusi. Na wewe pale hata kama una shughuli ya jini utaiata, kwa sababu mtu amefanya nini? Amekukusudia. Lakini leo mtu amekuja shibu kuswali, kweli ustadhi, tena nina harusi, ngoja nikupe kabisa kadi yako, jina kamili kama hukuniona. Sasa ile kadi haswa mtu bado hajakuheshimu. Watu walikifunga safari kwenda kualika watu pia harusi. Siku hizi atatia kwenye grupu ni alikieni alikieni huko. Watu wamekuwa wazivu, watu wamekuwa hawapeani ile respect ya kisawasawa. Usema ni kuikalifisha ya nini, mambo yamekuwa mepesi. Kuikalifisha kwenda kumfuata mtu kumwalika, mambo yamekuwa mazito. Lakini kuikalifisha kwa kutoa makadi si mazito. Sasa jambo lolote utakalokuwa wewe umelifanya halina awaiduha fil akhira, haya hakuna income yoyote akhira, hiyo ni taklifu. Na taklifu wenyewe kwambiaje? Wataklifu haram, si ndio unaposema kuikalifisha ni haram. Kinyume, kuikalifisha katika kutoa sadaka si haram.
Mimi naweza kula bofulo nzima nikaikalifisha nikala nusu bofulo, ile ya nusu nikatoa sadaka, si haram? Lakini leo tuulize, ni nani atengezao kadi za shilingi 10? Na hupati alaysa fikum alaysa minkum rajulun rashid, hupati hata mmoja ukaona ana akili akawaambia watu, jamanini, hakuna haja ya kutengeza makadi ya shilingi 30. Sijui kama utengeza zote 30, wengi watengezao ni za 100 fama fauqaha, ni 100 kwenda juu. Na kusifu haswa wewe ukaletewa kadi ile kadi, au kadhulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, yani utaletewa kuna box, le box ukifungua wewe utaona ni zawadi umetewa. Ukifungua kuna mfuko, mfuko ukifungua kuna bahasha, bahasha ukifungua kuna kitambara, kitambara ukifungua, la haula wala, wewe umekuwa kama ua kitunguu. He, hutoa magozi tu wewe, utoa mpaka ipatapo nkadi yote watakwambiwa kesho na kualika harusi. Ukimuuliza gharama yake hii imekuja ngapi, akwambia mimi ninapata kwa bei rahisi, ilikuwa ni offer 500 each. La haula, hiyo 500 500 kama ulikwenda ukawasaidia maskini ungekuwa umesaidia wangapi? Na leo niwape siri moja, harusi nyingi haziafikiwi sababu ya msingi kwamba msingi wa kujengewa ile harusi haukumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huitia ukorofi ile harusi. Lakini harusi ambazo kwamba zimejengwa kwa misingi, kukatolewa sadaka, kukaalikwa maskini, kukaangaliwa wagonjwa, watu wakapunguza gharama za harusi kwa kusaidia mambo mema, Mwenyezi Mungu huwaondolea matatizo mengi. Leo ni wengi wametezewa harusi ya kisawasawa baada ya miezi mitatu zita, sababu mke humwambia mume, nyumba haitutoshi, nyumba haitufai, mume sina senti. Na wangekuwa zile gharama za kutezea harusi wangekodisha miaka miwili wakaketi bukhair wa 50 fi qararin makini. Na kila mtu akiwa maskini hutaka kufanya zaidi. Mimi na nembo yangu huisema kila siku, wewe tajiri, mche Mwenyezi Mungu, wasahilishie maskini, wate uambiwe bakhili, lakini angalau maskini waweze kuwa wana msemo, wanasema ikiwa fulani metoa mai ya kunwa bila juisi, je mimi nikitoa kutakuwa nini? Wate watu wa kutuhumu kwamba wewe ni nani? Bakhili. Lakini wewe wajua kwamba umefanya lile lengo na madhumuni ni kumsikitikia ule maskini, na yeye aseme ikiwa tajiri amefanya harusi kwenye holi la 5,000. Holi hapa Mombasa kuna holi laki washei, holi tu, yani wewe ile holi tu umeitukua laki washei. He, ndo msikitini bure na thawabu utapata. Lakini hawataki, kila kuchapo watu hawasikii. Mwenyezi Mungu ataturudisha fahamu, tutanabahi, tuyue. Na niliwahi kuwatolea kisa cha Nabii Allah Suleiman. Alialikwa harusi. Nabii Allah Suleiman alikuwa katika maskani yake anaoketi, hakuna si gavana huketi na yeye. Huyu alikuwa keti na nani? Maana leo mtu hufakirisha, gavana hatoki kwenye maskani yetu. Sasa sikiza maskani ya Nabii Allah Suleiman. Kila siku Israeli akia hapo. Kwenye maskani ya Nabii Allah Suleimani kila siku Israeli hakosekani. Sasa kuna bwana mmoja alikuja akamwalika Nabii Allah Suleimani harusi, akamwambia bwana, kesho tuna harusi na tafadhali usikosekane, kwa hisani yako njoo kwenye hii harusi. Nabii Allah Suleimani akamwambia inshallah nitakuja. Akiondoka Israeli akamwambia usende, hoyo anayeolewa kesho nimeambiwa nimkabidhi roho ile time ya harusi, kwa hiyo usende bure, kutakuwa hakuingiliki tena huko kwa zilio, huna haja. We tafuta ndia yoyote kesho utoe sababu, lakini usihudhurie, huna haja. Nabii Allah Suleimani ayua Israeli hawezi kumfanyia jokes kama hiyo, na amuyua huyu ni Israeli, amuyua alikimuyua huyu ni Israeli. Basi Nabii Allah Suleimani asende kwenye ile harusi.
Harusi ikaendelea kama kawaida. Saa 10 jamaa amekuja maskani. Ule jamaa alipokuja akamwambia, ya Nabii Allah, ni vipi wewe hukuja? Ule kuja wapi? Akamwambia sisi tumekualika harusi, mashallah harusi ilikuwa nzuri sana, lakini umekosekana wewe tu. Nabii Allah Suleimani akamzungukia Israeli, manake ni vipi wewe wanaambia usende, uenda kumtukua jamaa roho yake. Manake ule Israeli, wajua we kila mtu sisi Israeli ana alam yako wewe, ikifika time hu blink tiki, tiki, tiki. Tena GPRS ya nguvu, hakuna kubahatisha. Uko wapi? Uko Shibu saizi, tiki huyu yao pa. Uko wapi? Uko barabarani. Nabii Allah Suleimani akataka udhuru kwa wale jamaa, samahani, ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Hakuna neno. Wallahi ilikuwa tumekuandalia kile chakula upendacho, lakini basi siku nyingine inshallah. Nabii Allah Suleimani akamwambia sawa. Sasa Nabii Allah Suleimani hungoja jamaa waondoke, amteremshie Israeli lawama. Jamaa alipoondoka akamwambia, bosi, ni wewe tumekuwa fanyia dhihaka sasa mimi na wewe. Wewe umenisikia watu wamenialika kwa hamu, unaniambia mimi? Akamwambia naam, ni kweli, sikukufanyia dhihaka. Ilikuwa kweli mimi nimeambiwa nimkabidhi roho yule msichana saa fulani, lakini siku ile ile ya harusi alikwenda mtu ana dhiki sana, mwanamke mtu mzima ana dhiki, akamlilia yule mama ambaye ana bibi harusi, akamwambia, na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, nimetokewa na shida, nisaidie, nifaraji na mimi, nifariji na mimi, yani niondoshee na mimi dhiki, na wewe Mungu atakuondoshea dhiki katika jambo kama hili la harusi. Asema yule mama kulikuwa kuna senti ya wamezipanga za kusherekea harusi, akazitukua zote akampa yule mtu mzima zote, tukua haya. Ameelekezwa kwa Mungu, akaona asilirudishe neno kama lile. Wajua sengine wewe huweza akakujia ni malaika, wewe hujui kumbe ni malaika Mungu amemtuma kukufanyia nini? Test. Na usilirudishe neno la Mungu. Wewe fikiria mtu atoke atokako paka kwako, bwana, na kuomba kwa ajili ya Mungu nisaidie na mimi tu shilingi 10 nkale. Yani huyu alomtamsha nani? Mungu hakuona watu wengine ila wewe. Mungu amemleta kwako, silirudishe ili neno. Ima mwambie shika, au mwambie Mungu anipe mimi na wewe kama huna, lakini jitahidi lile neno lipatilize. Ule mama akatukua, mama huyo, manake baba aweza sana, baba aweza kufanya hilo mwanamume, lakini mwanamke atamwambia we sasa utoa zote hizo, kisha tutafanya nini sisi? Tutatezea wapi? Tutakula wapi? Sasa asema Israeli walipofanya yale, Mwenyezi Mungu akamwambia Israeli, kwa ajili wamemfurahisha mja wangu, sitaki na mimi niwape huzuni. Kwa hiyo nimechelewesha mauti ya mtoto wao, bal ataolewa azae na ayukuu. Kwa ajili walimfariji, wakaata kuifurahisha nafsi zao kwa kuangalia namna gani waweze kumfariji mwenzao. Angalia namna gani leo ni wangapi uteza harusi, familia yake yuwaomba mchango atakwenda India. Na subhanallah, sisi Waswahili mambo mawili haya hatuna umuhimu nayo, masomo na ugonjwa. Lakini harusi piga ua, lazima atezewe harusi. Kwani atezewao harusi na asotezewa tazaa hazai? Kuna watu wamezawa na haramu, alitezewa nini yule? Au uliwahi kusikia bwana harusi megoma sendi ndani kwa sababu mke wangu hakupekwa holi? Mumpeke holi yeye kumpeka holi nyu mchelewesha kamwe. Yeye ataka kitoka msikitini akute kitu tayari kiko chumbani. Memsahilishia. Lakini wallahi kila umuonao yeye hupanga holi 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 holi. Jamanini, kuna mengi ya muhimu tunataka kufanya. Kisha yeye wewe ateza harusi, kesho una kadi za kuomba basari. Na meteza harusi ya 600,000 700,000. Hoyo hoyo aloteza harusi ana mtoto hospitali, ana jamaa yake hospitali, Iwaombewa mchango. Ni haki jamanini namna hii? Lakini kila mmoja atasema si haki, lakini akikukuta hukubali wewe. Sema watu watanisema. Usiangalie watu, muangalie nani? Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulillah thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. We sema Allah, Mungu atakalipi tusaidiane. Sherehe haziishi, furaha haziishi, lakini we msikitikie yule mgonjwa, msikitikie yule ambaye ana shida, msikitikie yule ambaye ana madeni. Hii muhimu zaidi. Sisi kwenye harusi kila mtu uko tayari kupiga kifua, na kwenye maziko. Hivi mimi hapa, Mwenyezi Mungu anipe afya, nikiwa mgonjwa hakuna atakaye kuniulizia, lakini nikifa kila mmoja, ustadhi wetu ankufa, kama mtaka magunia mangapi ya mchele? Haya tanifaa nini mimi? Ustadhi, mimi nitaleta, kuna kanta ya maji yaja. Yaani mtu akifa kila mmoja uko tayari kujitolea. Alipo mwingine atatoka huko Dubai aseme bwana msifanye, tafadhalini mkiweza kuweka mazishi baada ya asri na mimi nawahi na kata tikiti haraka haraka. Nilikuwa nimelazwa hospitali, hangeweza ile senti ya tikiti kutuma. Ustadhi, nina hakika uko hospitali utahitajia kulipa dawa hizi. Ukifa ati anipenda mno. Kuleni kwenda kuondosha uyusi asije kanuka hapa nyumbani, ndo wana hamu. Lakini kumsaidia mtu kumsaidia akiwa mgonjwa, kumsaidia mtu kumsaidia ukamsomesha, hapo ndipo umemsaidia. Sio mimi harusi yako nitateza mimi, nitaisimamia mimi kila kitu. Kwani harusi yahitajia kusimamiwa? Harusi yahitajia apate kama mume apate mke, kama ni mke apate mume, kwisha. Hebu wewe niambie hiyo. Aje binti, aje mume kwako kutaka binti, mwambie bwana sikiliza, mimi niko tayari kukuozesha, lakini sasa yao. Sasa yao ni wafungishe ndoa, sasa yao muingie ndani mumalize. Atakwambia baba hata hajaenda saluni. Atakwambia niko tayari. Sababu hayo mtakao kuyafanya, hayo manguo yavaliwao, nguo 300,000, nguo 200,000, nguo 100,000. Ho mume lao akamwambia ule mke, akamwambia mume wake, mume, hili veli ni ghali, naomba leo nilale nalo. Utalala nalo vipi bwana? Hana haja nayo kamwe hiyo nguo. Hiyo nguo inunuliwa kwa ghali, na wewe hizo suti ununua suti 70,000. Lao mwambie mke wako, baby, naam, naomba leo nilale na suti. Sasa faida ya kunioa mimi nini? Huna haja nazo kamwe, utakimbilia kuzivua ni wewe mwenyewe haraka. Sasa ya nini gharama zote hizo? Angalia jambo ambalo kwamba ni la msingi. Kwa hiyo ndoa ilipokuwa iko pande mbili, tukaekewa na kuna matatizo yatokewao, tukaekewa suluhisho zote pande mbili. Sasa talaka khuli, asli ya msingi sababu ni nushuz. Nushuz ni mume kumtukia mke au mke kumtukia mume, huja pande zote mbili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka suluhisho pande zote mbili, akatwambia upande wa kiume, yani ikiwa nushuz ni upande wa mume, akasema Mwenyezi Mungu, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, mke akisha kuona mume siye tena, huja kwa kuchelewa, akija nyumbani hamuulizi siye tena, ule akimuita baby, sijui sweetheart, sijui honey, sijui bani, sijui majina tele. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikimwambia Sayyidatina Aisha, mimi najua wewe wakati gani una hasira na mimi. Mimi natambua kwamba yeo huko sawa. Akamwambia wajua kivipi? Asema ukiwa uko sawa, ukiomba Mungu sema Allahumma rabba Muhammad, e Mola nakuomba kwa Rabb kwamba wewe ni Mola wa Muhammad, lakini ukinikasirikia, ukikasirika na mimi hunitaji, usema Allahumma rabba Ibrahima wa Musa wa Isa, hata kunitaji. Yani kama ule Mungu si wangu tena mimi, hata jina langu hutaki kulitaja. Sasa ukihisi tu kwamba hata jina siye tena, siku zote ukuita fulani, siku hiyo amekuja mamake Ali, yameenda wapi leo mmekuwa mamake Ali?
Siku zote huyo Ali paka amebalighi, hayajaliwa kuniita mama yake Ali. Mama na miaka 80 wewe ukali humwita baby. Sasa leo umemwita mama yake Ali, lazima hapo yataka mwenye akili afanye nini? Mwenye akili lazima lile neno alitie katika fahamu. Angalia, kuna bwana mmoja alikuwa na mtumishi akiitwa Muhammad. Mtumishi wake aitwa Muhammad. Siku zote humuita Muhammad, ya Muhammad taal hina. Siku hiyo akamwita ya ghulam, akamwita ule mtumishi ya ghulam. Manake Kiswahili kama kusema we kijana, hebu njoo hapa. Ule mtumishi likampata, kwa nini leo hakuniita kwa jina langu? Kabidi amwendee amwambie, mzee, siku zote wewe waniita kwa jina langu, lakini leo nimeshangaa hukuniita kwa jina langu, umeniita ya ghulam. Kwa nini? Akasema, mimi nikikuita wewe Muhammad naita kweli na kuita wewe Muhammad, lakini mimi hili jina naona kama nimetamka jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sipendi niliite jina lako ila jina la Muhammad ila nikiwa na udhu. Wakati ule nimekuita ya ghulam, nilikuwa nina dharura nikuite na sina udhu, ikawa siwezi kuliita jina la nani? La Muhammad, bila ya kuwa mimi sina udhu. Heshima yangu hainipi. Sijakwambia haifai, lakini kila mmoja na heshima yake. Sasa shahidi katika hii kwamba huyu kijana ali make sense kwamba kuna nini tofauti, mbona siku zote inaitwa jina hili? Na wewe sasa ukiingia nyumbani ukimsikia mke wako amekuita Izudin, huyu siku zote nikiingia, haye sweetheart, leo mbona kwa upee Izudin? Kuna walakini hapa, lazima uangalie. Ndio hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa in imra'atun khafat. Angalia from the beginning, Qur'ani yatuonesha namna gani twatakiwa tuyaaliji matatizo. Na mimi siku zote husema baina ya mume na mke, wakati mmoja amekosea, kuwa na moja katika mawili, ima mwambie on the spot, ukinyamaza sahau, usiyaweke kisha mwambie tena si mara kwanza. Mara kwanza sikuwakumbuka tulienda Mombasa ulifanya hili hili, na siku nyingine wakumbuka tulienda Malindi. Kumbe wewe ulikuwa utafuta sababu, yeye umeipata. Husuluhishi. Fanya moja katika mawili siku zote katika ndoa, fanya moja katika mawili. Leo mimi akifanya kitu pale pale usiweke, usiyaweke, na itakusababisha na yeye akwambie, na mimi ngoja nikwambie basi, mimi pia ukustahimilia, kuna siku wewe ulifanya kadhaa. Na ona sasa hakutopatikana suluhisho. Lakini akifanya jambo, mume wangu, mke wangu, hivi ufanyavyo sivyo sawa, hivi uzungumzavyo sivyo sawa, hivi upangavyo sivyo sawa, mimi sikufurahika vile nilivyokuona ukisalimiana na yule, mimi sikupendelea. Hapo kwa hapo, si maana hapo kwa hapo mwende pale pale, yani usilalishe tatizo, usililalishe ukalala wewe. Ukirudi nyumbani ati ajabu nasikia alsa zanipanda sijui nini, kumbe unajua nini. La, haitakiwi. Mumeingia nyumbani, mwambie mume wangu, kule nde tulipotoka ule mwanamke namna alivyokuwa mkizungumza sikufurahi namna mzungumzavyo, sikufurahi namna mlivyosalimiana, sipendi mambo kama yale, haswa kiwa tuko pamoja. Ehe. Na wewe pia mke wangu, vile ulivyokuwa ukicheka, vile ulivyokuwa ukisalimiana, vile ukifanya kadhaa, mimi siyapendi mambo kama yale. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia from the beginning, wewe asema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza. Mke akishakuwa ame make sense kwamba mume wangu ameanza kubadilika, mume wangu ameanza kuchange, au i'radan, au ameanza kunipa maungo, siye tena yule, nikitaka kufanya naye tendo mpaka nimrai, niinuke usiku, niswalie mtume mara kadhaa, tafadhali. Mume alikuwa huyo akia huya na wiwi moya, yani huya moto moto. Sasa hivi akija hata habari hana, hata ukimtajia mazungumzo hayo yeye uko kuna neno mke wangu mama zuri, lakini watoto wanalala salama. Wewe ukioneneshwa maneno ya mapenzi, wewe uko watoto hawana neno, watoto wamelala salama. Jamani, yameingia vipi haya na haya?
Hapo bila shaka watakaohisi kwamba kuna nini? Mabadiliko. Sasa ufanye nini? Mwenyezi Mungu asema fala junaha alaihima, si makosa, hakuna makosa kwa wao wawili, an yusliha bainahuma sulha, kutafuta suluhisho. Mume wangu, mbona sivyo kawaida yako? Kuna nini? Kuna lolote bwana? Haiwezekani, lazima liko lolote. Haiwezekani kwa sababu sio kawaida yako. Wewe ukiingia kawaida lazima unihug, ukiingia kawaida lazima unikisi, ukiingia kawaida lazima uniambie neno lolote tamu. Chembelecho wenye kunena lazima unilishe nyama ya ulimi. Unajua nyama ya ulimi? Siku moja kulikuwa kuna mfalume alimuona waziri wake na mke wake wapendana sana sana, wapendana hadi ya mwisho. Na huyu waziri hana yani hakumpa mkewe ati jumba jumba, hana gari gari, lakini aona wanavyopendana wapendana ile hadi ya. Akamuuliza waziri, mfalme huyo, hela nikuulize suala, wewe huyu mke wako wamfanya nini? Mbona naona mashallah mwapendana sana, hebu nipe na mimi siri ya mapenzi yenu. Akamwambia mapenzi yetu siri kubwa kwamba mimi nampa nyama ya ulimi. Mfalme akatoa oda, kila bucha, na wenye bucha wameingia hapa, kila bucha wakitinda ulimi uletwe kwa nani? Kwa mfalme. Akaambiwa mke wake, kuanzia kesho hakuna kula nyama nyingine, utakula nyama ya nini? Ya ulimi. Mke akapiga nyama ulimi mwaka, hula ulimi tu yeye. Ndo mke mezidi kumtukia. Mfalme kama muona huu waziri kumbe ni hasidi. Pale pale kuweko percentage iliyokuweko ni kipendwa imeshuka kabisa. Sasa wewe mlishe mtu nyama ulimi kila siku, takupenda tena huyo? Akamwita ule waziri akamwambia, mbona wewe bwana, mimi nakuuliza suala la uhakika, wewe wanifanyia dhihaka. Ehe, dhihaka gani bwana mfalme? Mimi nimekuuliza siri ya mapenzi kati yako wewe na mke wako, anambia mimi wamlisha nyama ulimi. Mimi nimemlisha mke wangu sasa miezi 6 naona zidi kunitukia. Akamwambia si ulimi wa ng'ombe, nyama ya ulimi, yani maneno tamu. Mimi mke wangu humlisha maneno tamu. Ndo nyama ya ulimi. Hiyo ndo nyama tamu hiyo. Ukimlisha mke wako nyama ya ulimi hana budi ya kupende. Kwa lugha ya sasa huambiwa nini? Kumpa mistari. Mpe mistari na maandishi yake, usimpe mistari tu. Na kuna watu wakipambana na mahawara huteremsha kwambia mistari na maandishi yake, lakini akipambana na mkewe kama hayui kunena. Mke wangu, salamu alaykum. Salama, mama zuri, umeshindaje? Una neno? Haya, lala salama. La haula wala quwwata illa billah. Pambane na mwingine usikia namna anaporomosha vitu. We. He, falsafa zote ataziteremsha, balagha, fasaha, maani, badii yote ataiteremsha hapo. Silali na walala wa kwanza yeye. Silali uzuri na akilala hata alfajiri haisikii. Sili humaliza sahani haimtoshi peke yake. Unaona? Na ambao kwamba kwa sharia wewe na mke wako hakuna limit wala hakuna urongo. Wajua katika wewe na mke wako hata mkiambiana urongo kwa ajili ya kuongeza na mapenzi hupata thawabu. Hadhihi kidhbatun, Sayyidina Umar asema hadhi, alimsikia mtu akimpa mistari mke wake. Sayyidina Umar akasema hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, huu ndio urongo wa upendao Mungu. Poromosha mistari sawa sawa, mwanamke ulainika, hana budi. Ehe, lakini mke wako sio mistari uteremshe kwa mtongozaye atawaulo mposa. Mke wako mpe mistari na maandishi yake kwa kila kala tena. Sawa. Sasa ukiona kumebadilika, ambia fala junaha alayhima an yusliha sulha wa sulhu khair, kusulishana siku zote ni khairi. Muulize nini la zaidi, umesikia jambo gani, umeona jambo gani sivyo? Muulize kwa lugha nzuri. Bwana, hebu achana na mimi. Achana naye. Na mimi huzungumza siku zote maneno haya, mutanisamehe wanaume, najua wanawake hawako, lakini watanisikia. Kuna wanaume wana tabia mbaya zaidi ya mbaya. Kivipi? Wewe wafanya kazi ofisini, umekwenda ofisini bila shaka Hakuna ofisi isokosa stress, au sio? Hakuna kazi isokosa stress, ndio sio? Lakini masikitiko makubwa, zile stresi huzimalizi kule kazini, watoka nazo ukaenda ukawamalizia walioko nyumbani. Hii ni makosa sana. Na maskini umepata mwanamke hayui, hakusoma, akia wewe una stresi, mume wangu una nini? Bwana hebu niate. Na samahani mume wangu, naambia nikuletee juice. Hebu niate, nikuletee kahawa. Bwana niate, nikuletee. Kila kuuliza. Mi huambia wanawake hili ni kosa. Hapa ndipo wanapotuharibu wanawake. Lakini mume akiingia nyumbani, salamu alaikum, salamu. Basi usiendelee. Ye kwanza asokuwa na adabu ilikuwa ni yeye asalimiao. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Idha dakhaltum buyutan fasallimu ala ahliha, mukiingia salimieni. Kuna wanaume mpaka wapewe shikamoo na wake zao. Ukiingia adabu, alama kwa wewe wafuata Uislamu ni wewe umsalimie, kisha masala shikamoo mbali hapo, lakini mwanzo toa salamu. Wajua kuna wanaume huona mke ye kumsalimia mke atakuwa ameteremka cheo. Sijui nani aloweka kaida hii. Yaani wewe ukija kwa mke wako mpaka mke wako akusalimie wewe, wewe huwezi kumwambia mke wangu salamu alaykum. Wewe takiwa hata watoto wako ukiingia nyumbani, wewe umeingia, adabu ya kuingia nyumbani ni wewe uwasalimie wale walioko ndani ya nyumba, sio wao wakusalimie. Baadaye atakwambia shikamoo, atakwambia sijui lugha gani utumiao, shauri yao, lakini mwanzo lazima toa salamu. Na kuna watu ukiwaambia salamu alaykum kabla shikamoo, baba uweza kula kibao. Huna adabu wewe. Wanaambia mimi salamu alaykum, mimi mwenzako naambia shikamoo. Ngoja mwanzo salamu alaykum, shikamoo baadaye. Ateni mila nyingine lazima mwanzo itangulizwe Uislamu. Kwa hiyo mke dawa akimwona mume uko juu asimuulize ataka mai ya kuoga wala mwate siku hiyo, ajitilie mwenyewe, ajipakulie mwenyewe, ajivue nguo mwenyewe, ajivue viatu mwenyewe, ndo atatia adabu. Siku ya pili akija akiwa na stress atapanga hesabu, jana mmeteka maji mwenyewe kwenye uwani, jana mmevua viatu mwenyewe, atajipangia hesabu. Lakini kule kumwendekeza, yeye amekuja na hasira na wewe ukazidi kuwa mnyonge mbele yake, ndipo mukatufurisha sisi zitwa. Haitakiwi namna hiyo, haitakiwi. Mwate, usimuulize umekula. Kama anandaa atakwambia mke wangu basi mimi nina ndaa. Si makosa. Mambo ya kazini yawate kazini. Na ndio ukaona kwa nini kuna hikma gani tukitaka kuingia nyumbani tusome dua, ili ujue wewe watoka kwenye movement waingia kwenye another movement. Ulikuwa kwenye jambo jingine, sasa umeingia kwenye jambo jingine. Ukitoka nyumbani ujijue sasa hisabu siko tena nyumbani. Kama umezoea kurukia watu ulikuwa huku, sasa watoka nyumbani, soma dua. Ile dua ikuwa alert kwamba wewe sasa huko ni sehemu nyingine, watoka nje, sasa wewe unaopambana nao sio watu wa nyumbani. Kwa hiyo ukitaka kuingia nyumbani, yote ya kazini yawate kazini. Sasa angalia ya nyumbani, ingia na furaha, ingia na bashasha, mpaka mke wako akuuliza vipi kazi leo imeenda salama? Haikuenda salama mke wangu, lakini tu ya wate ya kazini, wate tuangalie ya huku, tutaweza kazini tuwe na dhiki, tukienda nyumbani dhiki. Hata na nao ya kazini. Haya sasa upate ngoma mbili, mume ufanya kazi, mke hufanya kazi. Mume amekuya na stress za kazini na mke amekuya na stress za kazini. Ule akimwambia mke wangu aliniletea mai, niletea na mimi maji ya kunywa, niletea wewe. Kila mmoja uko fuli geji. Unaona sasa hapo? Haya, nani sasa atamkulisha mwenzake? Subhanallah. Maana angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipangilia, we mmoja sumbuka, we mmoja usisumbuke. Unaona? Na Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allahi Adam, fala yakhrujannakuma minal jannati fa mbona itaja kwa kuogopa? Toa sauti. Nani asemao fala yakhrujannakuma minal jannati fatashqa, musitolewe. Angalia haya, musitolewe. Mangapi? Mangapi? Peponi. Fatashqa, utasumbuka, utasumbuka. Haikuandikwa mutasumbuka, Hakusema fatashkaya. Wanaotoka peponi wangapi? Lakini atakayekusumbuka kwa sababu alipangiwa huyu atakuwa nyumbani tu, hana tatizo, ngojea tu mwete. Ndio Mungu alivyopanga. Hakusema fatashkaya, aliambiwa fatashka, wewe ndio, kwa sababu wewe ndio utakwenda mbio kama farasi wa kijini kutaka kumridhisha yeye. Umtafutie kula, umtafutie mavazi, umtafutie, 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 umtafutie. Wewe ndio utasumbuka. Yeye utakoketizie tu nyumbani hungojea. Ketizia angalia zipindi tu. Sasa yeye amekwenda kusumbuka na wewe umekwenda kusumbuka. Nani atakayempumbaza mwende? Jibu mnalo nyinyi wenyewe. Sasa Qur'ani yatuelezea kwamba mukiona kwamba mume ameanza kubadilika badilika, angalieni ni jambo gani litaita sulh. Na hili ndio alilofanya Ummul Mu'minina Sauda. Sauda binti Zam'a, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliolewa baada ya kufa Sayyidatuna Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake wa kwanza alomuoa ni Nana Khadija, na hakuoa alipomuoa Sayyidatuna Khadija hakuoa mke mwingine mpaka kufa Khadija. Alipokufa Nana Khadija ndio akamuolea, ndio akaoa wengine, hakumuolelea yani. Hata Sayyidina Ali hakuoa mpaka baada ya kufa Sayyidatuna Fatima. Hata wenyewe wanawake, kuna mwanamke mmoja alimwambia mume wake, mume wangu, mimi nakuomba tuishi mimi na wewe kama Fatima na Ali. Kivipi? Mume akamuuliza, kivipi mke wangu? Akamwambia Sayyidina Ali hakumuolelea Sayyidatina Fatima mpaka alipokufa. Akamwambia sawa, mimi niko tayari kuwa kama Sayyidina Ali, lakini na wewe kuwa tayari kuwa kama Sayyidatina Fatima. Akamwambia kivipi? Sayyidatina Fatima alipohisi Sayyidina Ali atakuoa hakuchelewa, alikufa haraka haraka. Hasidi yangu. Alipojua tu kwamba sasa Sayyidina Ali atakani mke mwingine, usi nini? Sitokukhini, sichelewi mimi, chap chapu. Kwa hiyo Mtume swalla sallam alipokufa Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid, ndipo mke wa pili alomuoa ni Sayyidatuna Sauda binti Zam'a. Watatu ni Sayyidatuna Aisha. Aisha ni watatu. Sasa huyu Sauda alikuwa ni mtu mzima. Sauda, Sayyidatuna Sauda binti Zam'a ilikuwa ni mtu mzima. Alihisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi hakuna tena kwake. Huyu Sauda alihisi mume na mke watakiwa wajuane zile movement zao. Ni ajabu umsikie mke asema mume wako hata sijui apenda nini wala atukia nini. Nyinyi hamuyaoana. Nyinyi labda mmeozeshwa kinguvu, lakini walioana kwa khiari yao hujua hata zile koronzi, hata ile koromo huyu yeo mume wangu, hii koromo ya hii ya leo ya machofu, hii ya leo ya furaha, hii ya leo ya stress. Koromo pia sijui mwajua koromo, ndio koromo pia hapo nina koromo. Wabarawa hakuna wabarawa hapa, wabarawa sema koronzi. Waarabu nena yishkhar au yakhut. Hujua pia hizi koromo leo nza nini, nza nini, nza nini. Sasa we mke wako humjui, awe na hasira awe na furaha, huelewi. We mume wako humwelewi, bado hamuyaoana. Kuoana ni al-iltiam, ni kuwiana, mukatangamana, mukawa mwayua liwafurahishalo ni lipi na liwahuzunishalo ni lipi. Nana Sauda aliona kwamba Mtume swalla sallam sasa mapenzi hana, huja ni ile kwamba huyu ni haki yake kama mke, mimi naja. Na hii si makosa wewe kwamba huyu nana umepata chombo kingine cha kuweka kwenye geji ile itakiwao, ukawa kule henda ni ile la wajibu, wajibu lazima wende ukalale naye, lakini hulazimishwi kila uyafanyayo huku na kule uyafanye kwa upande wa tendo la ndoa. Jamani, hakuna masala ya uadilifu katika tendo la ndoa. Huku waweza kuswali raka mbili, huku ukaswali ile moja tu ya witri, tosha. Pengine huku ukiswali raka mbili wale mbu wanavyokula au huku ukaswali raka mbili kwa kul wallahu na inna tainaka, huku ukasoma suratul Maida na ukasoma suratul Baqara na suratul Al-Imran, Hutegemea, au sio? Huwezi. Hapa hakuna masala haya kwamba hakufanya nena, ukiswali na hukuswali, ukifunga na hukufunga. Sasa Sauda, hapa ndipo mpatakapo mama yetu Nana Sauda binti Zamaa alipohisi kwamba Mtume swalla sallam siye tena ule alikuwa akinipenda kama zamani alivyokuwa akinipenda, alimwambia ya Rasulullah, mimi najua mimi nimezeeka, sina langu tena, lakini nikuombalo, naomba usinidate, isifikie wakati mpaka ukawa utanipa mimi talaka, kwa sababu mimi nataka niwe replacement hii yangu isitukuliwe peponi, niwe ni mke wako. Kwa hiyo wewe siku ya kuja kulala kwangu usije, nenda kalale kwa Aisha, si ndo kitotototo, nenda kalale kule. Kwa hiyo kwa nana Aisha akawa na siku moja ni ya Aisha na moja ni ya huyu Sauda. Sasa ndio wanazuoni akatwambia dalili ya hii kwamba ukihisi mwanamke usingojee mpaka mulepuke. Angalia suluhisho ni lipi? Hii tumesema ni mke anapohisi mume amefanya nini, ameanza kubadilika, angalie ni ndia gani. Si hiyo tu, waweza hata ukamwambia bwana, mi najua siku hizi hunipendi tena, siku hizi siye tena ule ulikuwa ukivutiwa na mimi, siku hizi siye tena mazungumzo yako wale ukizungumza na mimi. Kwa hiyo kama waonelea kwamba mi hunipendi tena, usijilazimishe. Ni khiari, si lazima kila jambo ni maelewano. Kwa hiyo ikiwa wewe waona kwamba basi hunipendi tena, mimi niko radhi niate. Unaona, kwa uzuri. Hapa tumejua kwamba ikiwa kule nushuz ni upande wa nani? Mume. Sasa nushuz ni upande wa mke. Mwenyezi Mungu naye akasemaje? Wallati takhafuna nushuzahunna. Sasa mumeona wanawake wameanza kuwabadilikia, faidhuhunna. Mwanamke tumepangiwa stages. Wallati takhafuna nushuzahunna. Angalia, Mwenyezi Mungu hakusema wallati nashazat, na yule ambaye ametoka taani, na yule ambaye ameshabadilika. Wewe waogopa asije akatoka taani, manake umeona ishara kwa mbali. Tumefahamu hapa? Yaani ile ishara umeanza kuziona kwa mbali mbali. Ukija mke alikuwa ameoga unukia, siku hizi mke uvae nguo ya jikoni. Haya ni yapi haya? Mwanamke saa 10 ungia choni akakurakibishia wewe, akakutengezea wewe. Yaani wewe kila siku ukia mpaka mke wako akwambia hunizoei tu. Mimi siendi harusini bwana, mimi hukupambia wewe kama wako hao. Kama wako, manake tuneneni kweli wanaume. Endao nyumbani akamwona mke wake ameipamba, atamuuliza mke wangu safari ya wapi? Sababu umezoea kuipamba si kwa ajili. Yaani mke wako amevaa kuvaa. Maana mimi unena siku zote. Hivi sasa wanawake watatia sana hina kwa sababu kuna nini? Maharusi. Wanawake kwambia mimi hata hutia harusini lakini na mume. Jamani ni tuweni wa kweli. Ushawahi kumwona mke wako wewe Ramadhani mwezi 10 au amekwenda kutia hina? Kwani wewe ufai Ramadhani kutiliwa hina? Ufai? Huko mwanamke atia hina 10 la kwanza kanena ya mume wangu tu, ati ukwambia salala kunani Ramadhani na mwezi wa matarawe. Kwani tarawe umeambiwa tarawe wewe masaa 24 wewe masaa 12 uko kwenye tarawe tu. Hii pia ni tarawe? Tena Ramadhani ndio ona tarawe imekuwa rakanga wa 8, atakula ataswali 8 wa 20 ataswali 20. Lakini hatufanyiwi sisi. Sisi upata ile walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mmekwenda harusini, kirudi na wenga utapatiliza, utapata makombo. Mwanzo imeonekana na wale wako harusini, ukirudi na wewe angalau upate kidogo. Hii ndio kweli. Na mimi nanena haya, na mimi pia nina mke mmeoa. Msione naelezea wenu tu, naelezea na wangu pia. Nikinena yao angalau na wangu wabadilike. Ramadhani anitilie hina. Sasa ukiona kubadilika badilika, alikuwa mke wako mashallah kila mwanzo wa mwezi hukutilia hina.
Mwezi huu mbona kavu kavu, hakuna chochote. Mabadiliko si mabadiliko? Kila siku ukija hata yuko kwenye, yani we hujui kwenye period mpaka mwanamke unataka kumkurubia ukwambia, samani mimi si swali. Lakini siku zote mwanamke yuko smart. Maana kuna wanawake wengine we utayua tu kwenye period, ukiingia nyumbani nye utafikiri nye za shetani zimesimama, zimetoka kwa huku, sura zimebadilika. Unani? Niko kwenye siku zangu. Sasa kwenye siku, kwani ukiwa kwenye siku zako uliambiwa ufai kujiweka smart? Alokuambia ukiwa kwenye siku zako ufai kuwa yani wewe ukimshtuka namna, yani leo kama ulikuwa umelala akakutokea namna hii utaweza haifai jamanini. Sasa haya ni mabadiliko si mabadiliko? Kadhalika ni kama hayo nilivyokuambia, umezoea mke wako kila siku akuagizie, bwana usisahau ukipita mahala fulani, usisahau kuniletea mshikaki, usisahau kuniletea kachiri, usisahau kuniletea kadhaa. Sasa hakuagizi chochote. Kumebadilika nini? Mabadiliko si mabadiliko? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia walati takhafuna nushuzahunna, wale ambao kwamba nyinyi mwaogopa wasije wakatoka kwenye taa, wasije ikafikia katika lile jipu likawa kubwa, faidhuhunna, muketi mpe mawaidha. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia faidhuhunna, wapeni mawaidha ikiwa wajua kuedhea. Kuna watu wajua kutukana tu, hujui wewe kuedhea, tafuta ajuae kuedhea. Lakini lengo ni kufikisha mawaidha. Anaangalia Mwenyezi Mungu hakusema fakallimuhunna, zungumzani na wao, wape mawaidha. Wajua maana mawaidha? Mawaidha ni kumwambia mtu neno lilokuwa zuri, sio wewe uje tu, wewe mpumbavu, mambo gani sasa huku siku hizi? La haula, hauna mawaidha haya, huitwa mawaidha. Mawaidha yani mawaidha siku zote yatakiwa yatumikie hikma, kisha ndio mawaidha. Mwanzo ni hikma, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, use your mind, kisha wal mau'izatil hasana. Kwa hiyo wewe ikiwa wajua kuedhea, mwedhee mwenyewe. Mke wangu, inshallah mimi sikukuudhi. Mwanzo jitegemezee tatizo kwako, simwambie mke wangu mbona umebadilika, mke wangu mbona umekuwa na jeuri. Mke wangu, inshallah mimi sijabadilika kwako wewe, inshallah mimi sijawa jeuri kwako wewe, inshallah sijakuudhi. Yani jaribu kama huyabadilika badilika sasa, kama huyawa jeuri kuwa jeuri sasa. Umeona? Lakini mke wangu mbona umekuwa jeuri? Kumbe jeuri wewe, kumbe jeuri. Wajua saa nyingine waweza kumtegemezea mtu tatizo, kumbe tatizo liko kwa nani? Waweza kumwambia mtu, we bwana, mbona mimi nikinena na wewe hunijibu? Kumbe wewe husikii, yeye hukujibu, lakini wewe husikii. Wewe ukaona ni yeye hakujibu, kumbe makosa yako kwa nani? Wewe ndo duko. Sasa mwanzo jitegemeze wewe. Siku zote rafiki yangu, sije kwa mimi nimekukosea kabla, rafiki yangu, mbona umenibadilikia? Rafiki yangu, naona kama siku hizi labda mimi nimekubadilikia. Yaani jitegemezee makosa, jitegemezee, jitegemezee mpaka utapajua pavujapo ni wapi. Ukishakupajua, ukijua ni yeye, faidhuhunna, mpe mawaidha, mwelezee uovu wa mtu kumbadilikia mwenzake, uovu. Mwenyezi Mungu katika uslubi wa lugha ya Kiarabu hapa mwanzo ametumia faidhuhunna. Lazima mwanzo utumie hii. Hii ni lazima, mawaidha ni lazima. Baadaye hakusema wahjuruhunna, hakusema fahjuruhunna, hakutumia harfu ya atfi kwa kutumia fai, ametumia wau kwamba lili istihbab, si lazima. Umemuona, umemwedhea mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, umetumana watu wamemwedhea mara kwanza, mara pili, lakini lile lile. Hebu jaribu wahjuruhunna, mwepuke, mwepuke, ima mwepuke chumbani ni bora zaidi. Hakusikia, toka kwenye nyumba nitakalale kwingine. Hakusikia, mwepuke, mwambie nilikuwa nalala siku zote kwako, sasa nenda kuoa na mwingine. Nakwambia nitakwenda kulala kuoa na mwingine. Hakusikia, wajuruhunna fil wadribuhunna, mwaweza kuwapiga, lakini jamanini, Hii ruhusa hini sikupiga, sikupigana. Tukuwa leso, tukuwa t-shirt, sio uvue ukanda. He, sio uvue ukanda tena, ukanda una chuma. Mimi nasema wallahi, ingekuwa sharia ni kutia nasema ampigao mwanamke kwa ukanda, wa familia yake nao waje na mikanda wote wamtandike wa mwanamume kweli kweli. He, wengine wapiga wanawake kwa mangumi. Sasa boxing, nenda kaingia kwenye boxing upigane kama kweli. Waambiwa wanazuoni watuambia ni kumpiga na ule mswaki wa kijiti, ule mswaki. Waona ule urefu wa mswaki? Hebu ukipiga utaumiza. Sio ule mti mzima wa mswaki, uende ukakate mti mzima uanze kumkata nazo kwayo. Hauitwi mswaki ule, huitwa mti wa mswaki. Mswaki ni ule tayari umeshakata kwa ajili ya kufanya nini? Huwa una urefu kiasi gani? Saizi hii tu. Una adabu. Umeona? Kwanza mwanamume mwenye murua hapiji mke. Hujaribu kila ndia lakini asipije mke. Hapiji kabisa kabisa. Tumeambiwa ni haramu hata mtoto wako kumpiga pigo ambalo kwamba ni lenye kuweka alama. Sasa mume ametafuta sababu, ametafuta njia ya kumsuluhisha mkewe, haikuwezekana. Mke ametafuta njia ya kumsuluhisha mumewe, haikuwezekana. Hapo sasa tukaambiwa sasa, ikiwa hali ni namna hiyo, mume aweza kutoa talaka na mke aweza kuomba talaka. Sasa hii talaka, kuna talaka ya bure, niate mume nimekuata, hii ya talaka ya bure. Sasa kwa sababu mume ndo atoao mahari, mimi nimekupa mahari thumbi ndima 300,000, wengine 500,000. Kama hivi nikwambiavyo, kuna mtu uko kwenye kesi, mume ametoa 650,000 za Kenya, 650,000 za Kenya, amejikalifisha kwelikweli, na mke ni maskini, aliona kwamba huyu mume ngoja nimwandikize kima kikubwa, kama kweli anitaka atanioa. Ameolewa, hawajakutana, mume uko safari, mke uko safari, wakatokea matatizo. Bwana we, mbona mpaka saa fulani uko online, mi sitaki. Baada ya saa fulani, baada ya time fulani, ha? Lazima nisikuone online. Mke akamwambia usinikontroli bwana, wewe ulinikuta hivyo hivyo online. Umeona jeuri? Waiwa siku zote ukimkuta mwanamke ndiani utasema kama nilivyomkuta mimi, na mwingine atakwenda kumtunda hivyo hivyo. Lakini ukimkuta mwanamke nyumbani, ukaenda ukamtoa nyumbani, wajua hakuna awezao kwenda kumtunda ndiani, lazima aende nyumbani, na akaenda nyumbani ataambiwa hii mali ya watu, au sio? Ndio, sio? Sasa ikafika shijar na nizaa utesi, bidi bwana afadhali bwana tuwatane. Mume akamwambia niregeshea mwenyewe, niregeshea mwenyewe mahari yangu yote isipungue ndururu. Mke licha kurudisha 650,000, hata kurudisha hiyo nusu laki hawezi, na imeshaliwa magoma, imeshaliwa magoma. Maiwa maana kuliwa magoma, yani zishatumiwa. Na hizo alimpa tu ni 600,000 mahari, walikuwa wameahidiana na mume ndo atasimamia harusi kila kitu. Sasa unaambia lazima mimi nimrudishie, lazima umrudishie mahari yake, haja kuingilia na kosa ni wewe. Sasa ilipokuwa mume alilazimishwa atoe mahari na mke hamtaki tena nani, regesha mahari yake. Ikawekwa hii yaitwa ni talaka khulu. Kizungu sisi ankulaiye nitwaje kizungu? Si muhimu kuiua. Almuhimu talaka yoyote ambayo mke yatalazimishwa na mume arudishe, ambayo tutakuja kuelezea. Maanake tutaelezea kuna wakati mke hana makosa, lakini mume hutafuta kisibabu, na hii tuliwahi kuelezea darasa kamili, hutafuta kisibabu ili arudishe yale mahari yake. Hii haifai. Lakini la, mke ametaka kuwatwa, mume ana haki ya kudai nini? Mahari. Sasa hii mume kudai mahari kwamba niregeshea mahari yangu, hii yaitwa talaka. Kama hii yaitwa talaka khulu. Ni nini talaka khulu? Talaka khulu, khulu ni kilima cha Kiarabu, al-khulu, na hichi ni kilima ambacho kwamba katika lugha ya Kiarabu chatumika kwa maana ya kuvua. Khulu ni kuvua, ni kama maana kwamba wewe ulikuwa umevaa, sasa wavua. Na hii ni kinaya kuvua huku. Kuna kuvua kihakika kama kuvaa nguo kisha ukaivua, ikhla, kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Nabii Allah Musa, ikhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi, vua. Huwezi kuvua ila kwamba umetangulia kufanya nini? Hamuko kuvaa. Kuvua, yani kuvua sio kuvua samaki. Sisi unena kuva samaki, unena kuva, tuneni kuvua. Kwa hiyo sisi kuvua ni kitu alokuwa umekivaa. Sasa hii pete nimeivaa, sasa nimefanya nini? Nimeivua. Sasa ndio hii talaka khul'i ni maana ni kuivua, kumvua yule aliyokuwa umemvaa, ni mume amemvaa mke. Ndio Mwenyezi Mungu akanena katika Qur'ani, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, yani wewe uko tupu, nguo yako ni mwanamke, na mwanamke uko tupu, nguo yake ni nani? Usimwambie mwanamke mimi nimekustiri, yeye pia amekustiri. Katika makosa kwa wewe ushukuru mimi nimekustiri, na wewe pia shukuru yeye amekustiri. Siku zote, siku zote jua ukioa usimwambie yule mimi nimekuoa, na yeye pia amekuoa. Simwambie mimi nimekustiri, na yeye pia amefanya nini? Na kadhalika. Ukisema haya nishamuata, na yeye pia ashafanya nini? Ashakuata. Usihesabu ha mmemwata, atatambua sasa. Na wewe pia yeye amekuata, utatambua sasa. Na ndio kaona sasa, ukienda kuoa utaulizwa, ulikuwa umeoa? Eh. Unaye mke? Ha, tumeachana. Sababu gani kuachana? Kama wewe unasema kama atapata tena mume, na yeye pia, na wewe pia yua kama utapata tena mke. Manake mwanamke mwenye akili atakuwa akikuulizia na mimi sije likanipata nilompata mwenzangu. Kwa hiyo wewe ukiata, na wewe umefanya nini? Umewatwa. Usimwambie mke wangu shamuata ule mke wangu, nena ashaniata ule mke wangu. Usione haya. Wewe umemuata na yeye amefanya nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta tabiri mzuri ya kutuelezea kwamba hakika baina ya mume na mke wanaoishi ni hini, hunna libasul lakum, wao ni vazi lenu. Na mtu huvaa kufanya nini? Kustirika. Yoyote alooa na ikawa bado yeye hajatulia, hajastirika, Mungu asema libasul lakum wa antum libasul lahunna, na nyinyi ndio vazi lao. Hapa twapata kwamba huwezi kuvaa ila umvae mwanamke. Ukivaa mwanamume mwandani wako hukuyavaa, hukuwekewa, si vazi lako. Vazi la mwanamume ni mwanamke na vazi la mwanamke ni, kwa maana mwanamke kwa mwanamke hawawezi kustiriana, batabaki tupu siku zote, na mwanamume na mwanamume hawezi kustiriana, watabaki tupu siku zote. Sasa kuna talaka yaitwa talaka khulu, yani kuvua. Mume yuwajivua na mke au mke yuwajivua na mume. Khulu katika sharia ya Kiislamu wanazuoni wameelezea kwa taarifa tofauti tofauti. Abi Hanifa asema izalatu milki nikahi, ni kuondosha utawala wa ndoa, almutawaqifatu ala qabuliha, Kule kuondosha ule utawala, si wewe ukimwoa mke si umemtawala kindoa? Wewe ule mke umemtawala kwa lipi? Ha? Ndoa tu ndio kufanya umtawali, na yeye amekutawala wewe kwa nini? Sasa kule kuondosha hunu utawala ambao kwamba hauondosheki ila ala kabuliha, wajua mpaka kwa kukubali yeye. Haiwezekani talaka khului mpaka upande wa pili ikubali, kinyume na ile talaka ya bure. Sababu hii ni talaka, ndani yake kuna nini? Mutaitaje payment, sio malipo. Nini muitaje? Payment, kulipa nini? Wewe ukilipwa huambia umefanywa nini? Ha? Kulipwa, wewe umefanya kazi, umerekodi hapo, sasa walipwa, utaitwaje haya malipo? Na payment nini? Ha? Sasa ndo hayo mkoani. Sasa hii talaka hii lazima kuwe kuna malipo ndani yake, ulipe, alipie, mke alipie, sawa? Sasa huku kulipia ni lazima akubali, kwa sababu atahitaji afanye nini? Akulipe. Muko? Sasa ule utawala wa ndoa hauondoki ila baada ya nani? Mke kufanya nini? Kukubali, au mume kufanya nini? Nikugusie kidogo tu uweze kufahamu huu mfano. Mume aweza kumwambia bwana, kama hunitaki tena nipe hiyo simu yangu ndo talaka yako. Malipo si malipo? Sasa bado haijawa mpaka mke aseme nimekubali na nitakupa. Lakini mke akamwambia nitafikiria, imekula kwake, haimo tena. Tuko? Au mke amwambie mume, mume wangu nikikupa mwenyewe gari lako utaniata? Ukinipa nimekuata. Mke amwambia nimekupa. Mume amwambia nimekubali. Umeona? Sasa ule utawala wa ile ndoa hauondoki ila baada ya kukubali. Kule nyuma hakuna kukubali. Ile talaka ya kawaida tulioelezea, ulisikia tukieleza mpaka akubali? Jamani, muko na mimi? Kule nyuma tumeelezea masala ya talaka, hakuna mahala hata pamoja tumesema mpaka akubali. Yani wewe umetaka kumwata mke wako, kwamba mke wangu mmekuata, mke wako anene sitaki, sikukubali uniate. Kwani yahitaji ya kukubali? Hahitaji. Kwa sababu gani hahitaji? Kwa sababu hakuna nini? Malipo. Lakini hapa ni lazima kuna malipo, kwa hiyo ni lazima afanye nini? Makubaliano, akubali. Ndipo hapa akasema almutawaqifa ala qabuliha, ambao kule kuondosha ule utawala kutashangaa, kutastop mpaka akubali upande wa pili, naye ni mke. Bilafdhi alkhul'i, kwa kutumia tamko la kusema khala'tuki, nimekuvua kwenye ndoa, bikadha, kwa mahari au kwa shilingi 1000 au kwa shilingi 100 au kwa simu au kwa nyumba ile nilokuandikia. Umeona? Mke aseme nimekubali. Hapa katika hii tumesema izalatu mulki nikah, kuondosha utawala wa ndoa. Ina maana kama ule utawala si kwa ajili ya ndoa, umemweka kinyumba tu, hakuna. Si kuna watu huishi kinyumba, tena huishi kinyumba, wakapeana zaidi wapeanavyo mume na mke, wakaandikiana na magari. Bwana, kama unitaki tena nipe mwenyewe magari yangu. Hii tutaita ni khulwi, kwa sababu hakuna milku an-nikah, hakuna utawala wa ndoa. Si kwa ndoa ile, ni kwa kinyumba. Hii ni lazima iwe ni kwa ndoa. Ewa. Jingine, na hii kosa hili hufanyika sana tunaposema kuondoa utawala wa ndoa. Mtu amemwata mke wake, jamanini, na hapa watu hukosea sana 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 sana. Walikosana akamwacha talaka ya kwanza, wakakosana akamwacha talaka ya pili, wakakosana, asitie akili kwamba hii ni ya ngapi, akamuata. Baada ya kumwata akamwambia ashamuacha, amemwambia nimekuacha. Mke sasa yuamrai amfanye nini? Afanye nini? Amwandikie, akamwambia sikuandikii mpaka unipe mahari yangu.
Hakuna tena cha mahari, kwa sababu asli ile utawala wa ndoa ushafanya nini? Muko jamanini? Hii talaka alompa ni ya ngapi? Ukishakumpa talaka ya tatu hakuna tena baina yako wewe na ule mwanamke utawala wa nini? Sasa mke akwambia, ha, basi naomba uniandikie nami barua yangu ya kuwa umeshaniacha, sikuachi, sikuandikii mpaka uniregeshe nini? Je, hii tutaita ni talaka khuli? La, hakuna, kwa sababu hakuna utawala wa nini. Ingawa yule mwanamke atakaeda, yuakaeda kwamba ameachwa, lakini je, yuko utawala wa ndoa baina ya wewe na mwanamke uliomwacha talaka tatu? Hakuna. Au mwanamke amefisakhi. Tulieleza kule nyuma masala ya kufisakhi ni kwamba mwanamke amekwenda kwa hakim, kwa kadhi, kwa shekhe, amedai kwamba huyu mwanamume hafai, yani hawezi kunistarehesha. Mwanamume akiitwa akasema ni kweli, sukari imenila, presha imenila, kolosto imenila. Hasa sasa kijana cha watu wewe ukikitizia umekiweka tu kijana, sasa tufanye iye? Sasa Maulana, hata mimi pia ninachanganyikiwa, nampenda. Sasa wampenda kufanya nini? Wewe hukujaliwa tena kuoa, mpende mno, lakini kama wampenda muombe Mungu, mwate mwingine huko, hukujaliwa wewe. Sasa kadhi ataifisakhi ile ndoa, atasema nimeifisakhi hii ndoa. Kufisakhi si maana haisabiwi ni talaka, lakini yahesabiwa ile ndoa imevundwa. Tuko ameifanya nini ile ndoa? Ameivunda asili yake. Kama wewe ulikuwa hujawahi kumwoa huyu, ikifisakhiwa ndoa lao hivi sasa tu umekuja kwangu wewe na mke wako, akakushtaki mashtaka ambayo kwamba yasihi katika mashtaka kama yale kufisakhi ndoa. Ameshtaki wewe huwezi kumlisha, huwezi kumvisha, huwezi kumpa sehemu ya kukaa. Nikikuuliza ukasema ni kweli, nilikuwa na kazi, sina tena kazi, sasa mwezi wa 4 nimefutwa kazi, sasa mimi hata sijui nifanye nini. Hujui fanye nini? Mimi naivunja hii ndoa, naivunja. Nikiivunja wewe huhesabiwi umemwata hata talaka moja, lakini wewe na yeye hakuna tena nini? Hakuna tena nini? Ndoa. Maana yake nini? Lau ukafa hivi sasa, yule atakaeda, huyu mwanamke atakaeda, lakini lau ukafa wewe, huyu eda ni lile lile, hali convert kutoka kwenye eda la kuvunjwa ndoa kwenda kwenye eda la kufanya nini? La kufa, wala hakurithi. Kinyume lau, kwa sababu gani nikasema namna hiyo? Kwa sababu wewe, hata wewe hivi sasa si mmekuja ukashtaki, hawezi kukulisha, hawezi kukuvisha, hana mahala pa kukupa nyumba, wewe ukakubali mume. Nimesema kadhi atafanya nini ile ndoa? Ataifanya nini? Ataivunja. Wewe ukatoka, mwanamke akatoka, kisha ule mume akamwambia, si ungesubiri pengine Mungu atanifungulia, lakini basi fanya bidii ufuate kazi. Haya, nitafanya bidii. Haya, mmekubali. Je, watarudi wa join pamoja? Watarudi wa join pamoja? Waanza kutoka ofisini, wameshakubaliana sasa, basi nitajitahidi. Watarudi? Ha? Sasa kuwarudisha mvipi? Lazima ndoa mpya, mahari mapya na idhini mpya. Umeona? Ndo nikakwambia hata akifa hatoketi ile eda haliwi convert, kwa sababu hakuna tena relation yoyote, hakuna connection yoyote baina huyu mume na huyu. Tuko hapa jamani, niwaambia mimi leo mada ngangari. Yule ambaye hakushiba mtana sidhani ataifahamu hii. Tumefahamu vizuri? Sasa mimi niko hapa kwamba ni kuondosha utawala wa sasa hawa wawili wameshtakiana, mimi ndoa nikaivunja. Ule mume akasema basi naye niregeshe mahari. Baada ya kuwa ndoa tumeshafanya nini? Baada ya ndoa tumeshafanya nini? Tushaivunja. Mume adai aseme, lakini mimi kuna simu yangu juzi namletea, lazima niregeshe mwenyewe ndoa iwe. Kwisha. Imekula kwake. Imekula. Tuko hapa. Sababu twasema talaka khului ni kuondoa utawala wa ndoa. Hapa iko ndoa.
Iko ndoa hakuna? Hakuna. Lakini wewe umemwata mke wako talaka moja, na hapa nitamalizia hapa kwa sababu wakati. Umemwata mke wako talaka ngapi? Jamani, natakujibu hamuwezi nyinyi leo. Ehe. Umemwata talaka moja. Sababu pengine ya kumwatia talaka moja ule mwanamke nkitatange. Hiyo maana kitatange hasitulii. Ko barabarani siku zote. Wewe umemwata airekebishe ndo na shuga amekuwa havai. Ha! Wajua kuna wengine wewe ufanya ni kurekebisha, kumbe salala Muhammad. Ledende hungia nani? Na mtoki. We mwanamke, mimi nimekuata saa urudi nyuma, yeye ndo silikuwa mimi upendi mimi toka huvaa shuga la kubana sivae kabisa sasa. Sasa wewe umemwata talaka ngapi? Na bado uko kwenye eda. Bado uko kwenye. Je, wafaa kumfanyia talaka khuli ufai? Mbona mmepiga mmedundua? Mimi nimekwambia jibu lolote, au haa. Wafaa kumfanyia talaka khuli ufai? Kwa sababu gani wafaa? Utawala wa ndoa bado upo, kwa sababu yule si umemwata, bado uko kwenye eda. Lao ukifa lile eda la convert latoka kwenye eda la kuwatwa likenda kwenye eda la nini? Ya kufiliwa. Na yule yule lao ukamwongeza tena talaka juu, yafaa, ni mke wako bado yule. Kwa hiyo waweza kumfanyia talaka khului maadamu uko kwenye eda ambalo kwamba eda kama yuko kwenye eda la rajiia, yani eda ambalo kwamba wewe waweza kumregelea. Mwanamke waweza kumregelea, waweza kumfanyia talaka khului, waweza kumfanyia liani, na ukifa atakurithi, akifa utafanya nini? Mimi huambia mume ikiwa humpendi mke usimtese. Ujue kitu na kitu kimoja, sema muate ashike adabu, sio ashike adabu. Wewe si humpendi, kuna na wewe sasa yao ukafa, ukifa wewe utashika adabu ni wewe, atakula mali yako, na wewe ulikuwa unataka kumtia adabu, takula mali yako hali. Wajua masala wewe na yeye mna vita, hayakatazi mirathi. Vita havikatazi mirathi. Sasa ngojea, mtu na babake hawaneni, akifa hawarithiani? Ha? Ha? Kama kweli wewe atakumtia adabu muate. Watu wengine mizuka. Wallahi mizuka tena mizuka number 1. We mke humpendi usimwate akakurithi. We mume humpendi usikubali akakaa akaja akakurithi. Na we pia mwanamke ukifa wewe ule mke juu la kuwa wewe ulikuwa ukimuonesha nyoso, leo ana haki ya kuja kudai mirathi sababu hajakuata. Ima jikomboe mumalizane, ndo kweli mtaoneshana, lakini ati mwache ni mtese Mungu ule pa amekuangusha. Atakula robo yake au atakula thumuni. Ikiwa ni kuna watoto atapata thumuni, hakuna watoto, hakuna wake wenza, ana robo yake makini, raha mustarehe, weda mimi simpendi, robo ya mali endayo mpendi. Una milioni 4, milioni 1 atapewa ye, na wewe ulikuwa hutaki kumpata ndururu ile endao milioni kamili, tena enda kuzengea yeye mume sasa. Haya, ile ile milioni yako uliokuwa hutaki kumpata shilingi, ye ule enda kuzengea matfamao ndo nioe. Milioni anayo. Unaona? Humpendi muate. Lakini hatukumbuki kwa sababu vita si alama ya kutorithiana. Mirathi ishapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una vita na mtu kama nasaba haiwezekani. Lao baba akasema mimi tena huyu mwanangu si haki anirithi, hatorithi, takurithi. Si haki ya kurithi, gawanya mali ulionao yote kwa uhai wako ndo hato. Umekufa wewe walideni mtuzi kardha utarithi bani. Lakini hakusikizi mtoto, teja nambari 1 awe namba 0 kabla 1. Ukifa atakurithi. Hakuna ndia kumkataza mtu mirathi ila akiwa amekuua basi. Amekuua, sababu ni yeye kukuua, hapo masala mbali. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.